Inawezekana kwenye maisha yako imefikia ile hatua kwamba maamuzi ya maisha ya mpenzi wako ndo yamekuwa ndo maamuzi ya maisha yako. Nikiwa na maana gani? Kwamba unashangaa yeye anachokihitaji mpaka kitimie, alafu wewe ndo ukumbuke maisha yako au yeye ndo akumbuke maisha yako. Ulishawahi kuwa na mtu ambaye kwamba yeye akifurahi na wewe ndo utafurahi, lakini akinuna na wewe maisha yako hayaendi, unakuwa ni mtu mwenye huzuni. Inawezekana umetengeneza maisha ya hivyo hadi yamegeuka kuwa ni kero kubwa kwenye maisha. Inawezekana kuna watu uliwaamini, mpenzi ulimwamini, ukampa muda, ukampa nafasi, ukampa wakati, ukawa tayari kumvumilia kwa kila kitu, mbali na kutesa, mbali na kunyanyasa, mbali na kutendea unyama mkubwa, lakini umekuwa ni mtu ambaye uko committed. Yaani ukasema mimi nimeshapenda, sijui masuala ya kuacha, sijui masuala ya kukataa, sijui masuala ya kukimbia mahusiano. Lakini nataka nikwambie, uhai wako ni bora kuliko mapenzi fulani. Uhai wako, thamani yako ni bora kuliko uhusiano na mtu fulani. Watu wengi wanaoteseka, watu wengi wanaoumia, watu wengi wanaohangaika mpaka leo kwenye mahusiano ni wale watu ambao baada ya kuwapata watu wakawaona wao ni kama Mungu watu. Baada ya kuwapata watu waliwaamini 100%, wakahisi kwamba ndo chaguo pekee la maisha yao. Lakini nataka nikwambie hivi kwamba maisha hapa duniani huwa yanabadilika. Yanapoenda kushoto, hakikisha unaenda kushoto. Ukijipanga ukalazimisha kwenda kulia, ina maana unaenda kuumia. Kuna wakati mpenzi atabadilika kabisa. Kwa hiyo badala ya kuzidi kumng'ang'ania mtu aliyebadilika, it's better angalia side nyingine, angalia upande mwingine. Ni kweli ulimpenda, ni kweli ulimjali, ni kweli mlipoteza muda wote, ni kweli ulimthamini na ukampa nafasi namba moja kwenye maisha, lakini sasa kabadilika. Sasa hakuhitaji tena, sasa hakujali tena, sasa hakuthamini tena. Maisha yako ili yawe huru ni pale unapogundua nafasi na ishara zisizoeleweka ili uweze kuzichukua kama kigezo cha kujua uelekee wapi, muda gani, wakati gani, ili usizidi kubaki kwenye vifungo ambavyo vinatesa maisha yako. Nataka nikwambie hivi, wewe ni wa thamani kuliko chochote. Unaponyanyaswa, unapoteswa, unapohangaika, anayepata matatizo ni wewe, sio yeye. Anayeumia ni wewe, sio yeye. Anayesumbuka ni wewe, sio yeye. Chukua hatua ngumu mapema leo kabla ya kutoa jasho, ya kutoa damu, ya kutoa machozi ya damu hapa duniani. Naitwa Johannes John. Inawezekana una ex ambaye haeleweki, anakusumbua, hataki kurudi kwenye maisha yako. Hakika tunayo majibu, usisahau kututafuta. Lakini inawezekana upo kwenye mahusiano ambapo ndoa imeisha kuwa ni ndoana kabisa, huelewi uanzie wapi umalizie wapi, changamoto chungu mzima hadi imefikia hatua mmepelekana hadi polisi, mmepelekana hadi mahakamani. Nataka nikupe uhakika, yote yanaweza kutengamaa na ukawa ni nyota inayong'ara hapa duniani. Inawezekana una mchumba lakini huelewi hivi anaenda kushoto kulia, yuko na wewe au yupo na mtu mwingine, humwelewi, humsomi na hujui kama atakuoa au mtaoana. Nataka nikupe uhakika, tunayo majibu ya maswali yote yanayokusumbua. Usiache kututafuta, namba yetu hiyo hapo. Hakika maisha yako, tembea na uhakika, wala usiogope jambo lolote. Maisha yako yote lazima wewe ndo rubani wa maisha yako. Asante sana, nawapenda sana. God bless you. Amen.